Nahitaji nikuoe. Nahitaji uwe wangu.
Kama umeshamaliza toka zako hapo.
Mama! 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 Mama!
Ni nini mtoto wangu, ni nini?
Toka nje.
Kumbe niko nalea ndani chui. Ama kweli nimeamini wahenga waliongea.
Kweli dada ameongea kweli. Takaje na mwanaume ambaye haeleweki miaka 2 sasa hivi.
Kweli baby, sijui kukushika mimi.
Maisha bachelor.
Komesha kucha, mtoto mwenyewe yuko amka, kama hali yake anaendeleaje? Acha kwanza niangalie angalie huku mazingira huku. Lava. Yaani asubuhi tu umeamka umekuja kujiweka huku na mtu unaumwa tena juani. Lava. Ndio umezidiwa? Eh? Kichwa kinauma? Hebu inuka kwanza bwana, jikaze, ugue kiume. Inuka kwanza nikumwagie maji kichwani, saa nyingine kichwa kinaweza kikapoa bwana wewe. Ah. Zile dawa ulitumia lakini? Eh? Hivi kichwa kinaweza ukasikia afadhali bwana. Ah, pole sana mtoto wangu. Utapona tu, Mungu atakusaidia. Ah. Unasikiaje hivi?
Mzuri kidogo ndio.
Unasikia kadogo? Afadhali eh? Pole sana.
Nasikia mzuri.
Lakini zile dawa ulitumia?
Nishatumia.
Pole sana. Pole. Ah. Hem, twende kwanza tukakae kule.
Una nini tena?
Tukakae kule kwanza, kuna maneno kidogo na tuongee mimi na wewe. Tutafika. Unasikiaje hali yako Lava?
Nishasikia bien kidogo.
Nasikia afadhali. Ila zile dawa ulitumia.
Nishakunywa.
Sasa mimi naona una nafuu, tuongee kwanza, kuna mambo ambayo nataka nikushauri. Eh? Lava mwanangu, kwa tabia uliyokuwa nayo sasa hivi umebadilika, umebadilika sana. Kwa kweli wale marafiki zako wawili mimi siwahitaji kabisa hapa. Michael na Alvisi. Kwanza Alvisi mwizi wa kuku kijijini, mwizi wa mbuzi, eh? Mvuta bangi. Kwa hiyo utakapoendelea kutembea tembea naye, kushirikiana nao, kuwa kwenye kikundi kimoja, na wewe utaonekana tabia yako ni mwizi. Kwa hiyo kuanzia leo hapa kwangu mimi siwahitaji. Nikiwaona hapa itakuwa hatari. Unanisikia mwanangu?
Make unaniita kwa juu nishauri kwa juu ya Alvis. Mimi nadhani mambo muhimu sana, kumbe mambo tu ya kawaida naongea.
Ni mambo ya muhimu hayo ninayokushauri. Unaona vijana wa siku hizi, au unaona umeshaanza kuvuta bangi?
Angalia sasa.
Ushaanza kunywa pombe? Ushaanza kuwa jizi? Eh? Mwanangu angalia, asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Sawa?
Acha vyako mama.
Unaona unavyonijibia, unanijibia kikatili. Hujui kama uko unaongea na mzazi wako.
Mzazi.
Shauri yako. Kidole kimoja hakivunji chawa, ila ipo siku utanikumbuka. Aya, mimi naondoka kwanza, naelekea sokoni mara moja.
Wewe uende tu.
Sawa.
Shauri, ushauri, ushauri. Shauri gani sasa? Unanipatia tu.
Haya maisha ubachela haya ni hatari. Awi boda na mimi nitabarikiwa, nitabarikiwa. Chama niende kwani nifanye usafi humu. Mambo atakuwa sawa. Oh, Mungu vitu vimepanga panga vibaya yani. Da. Ah. Choka na kufua si. Nimpigie kwa shemeji kwanza maana naona ndo muda. Shafanya. Simu yangu nimeweka wapi? Ah, itoka kwenye kabati.
Yaani hivi hapa mimi navipendaga hadi basi. Yaani vizuri, umepika vizuri lakini.
Ah, si atanikubalia kweli? Sina uhakika.
Tena. Shemeji. Ah, shem.
Shemeji.
Vipi?
Safi. Habari za saizi?
Nzuri ya kwako.
Nzuri tu, namshukuru Mungu. Una muda hapo?
Muda kufanyaje shehe?
Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, labda unaweza ukaja hapa kwangu.
Ah. Haya poa, hakuna shida. Kama dakika 3 tu nitakuwa nimeshafika hapa.
Nakusubiri.
Haya poa. Sijui kama kuna nini.
Sasa nikamsubiri kwanza hapa nje kwanza.
Ah, poa, nafika sasa hivi, napanda kwanza hapa juu.
Nafurahi na gani? Wewe unachukua kitu kwanza. Karibu. Safi, karibu. Mzima, karibu.
Vipi hali?
Safi.
Za siku.
Safi tu.
Hamjambo.
Hatujambo sana. Kwani tusiongelee ndani hapo? Maana hapo unajua tena wambea bana, wambea ni wengi sana hapa mtaani bana.
Ndani?
Unajua tena hapa ni ghetto la mshikaji ili wambea sana nini sitaki. Kwa hiyo ningeomba tuongelee ndani tu.
Ah, poa, hakuna shida.
Ah, karibu basi ndani. Ah, kweli.
Kwani kuna tatizo shem?
Oh, basi twende.
Ah, hakuna shida, wewe si ndio muone nyumba yako. Anza sasa.
Ah, acha hichi kitu tu nikiacha hapa.
Haya, poa.
Karibu bana, jisikie huru.
Nimeshakaribia.
Jisikie huru. Ah, karibu kiti cha hapa.
Asante.
Ah, asante.
Asante shem.
Nikikaa hivi ni vibaya.
Ah, ni wewe tu. Simu wako lakini. Ah, niambie.
Ah, si mimi nimekuita hapa shemu. Kama nilivyokuambia kwenye simu kwamba kuna kitu ambacho nataka niongee na wewe. Ah, japo unavyojua tena.
Kwani kuna nini shem?
Hamna, ni sawa tu, ni sawa tu.
Basi kuelewa lakini.
Ni kwamba shemu mimi bana
Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo.
Bali.
Ni sawa tu. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Si kusema kweli mimi shemu. Basi mpaka nasikia.
Shem. Vipi, mbona sikuelewi?
Hamna bana, niko sawa tu.
Upo sawa?
Acha tu nijikaze. Focus. Shemu mimi kusema kweli shemu mimi wana.
Kwani kuna nini? Mbona upo serious?
Kusema kwamba mimi shemu wana
Shem, mbona mimi sikuelewi?
kusema kwamba mimi wana nakupenda.
Unasemaje?
Ndio hivyo vyombo vilivyosikia, ndio hivyo hivyo.
Sijasikia. Hivi, Shem. Upo serious kweli? Lakini tambua mimi shemeji yako ujue.
Yaani tu najua.
Sasa kama shemeji yangu naanzaje? Afu tambue kiasi gani ninavyompenda rafiki yako.
Najua ni shemeji yangu, lakini si unajua tena ni moyo, lakini moyo ndio umekupenda, lakini shemu.
Jamani, moyo ndio. Lakini mimi kama shemeji yako, mimi shemeji yako ujue. Unaanzaje kuniambia kitu kama hicho?
Moyo ndio umependa, lakini
Eh?
najua hicho, najua hicho, najua hicho.
Si unajua kama nampenda sana rafiki yako.
Najua.
Kama umenikosea, yani kama mnaniona, yani kama vile unanichukulia poa, nampenda sana rafiki yako. Yaani hata kufikiria, yani hata yani kukupenda sijawahi. Yaani hata yani kufikiria sijawahi.
Tusifikie huko, tusifikie huko. Lakini kuna kitu ambacho kinasababisha mimi kabisa kinipe ujasiri. Kuna jicho fulani hivi unaniangalia, unanikonyeza vile, yani kuna kipindi fulani ulikuwa na jamaa pale mnaongeongea pale, kuna jicho fulani hivi wewe unaniangalia pale, ulikuwa unaniangalia pale, yani nipo ujasiri fulani hivi, lakini
Mimi wewe?
wallahi hivi.
Jicho gani hilo? Yaani unaweza ukaniambia kila mtu ambaye anamwangaliaga Shem huwa anampenda?
Hamna. Hamna, lakini si kwa kila mtu, lakini yani hicho kitu waga unanifanyia sana mimi yani.
Aya, poa. Sasa nikwambie, ni hivi shemeji yangu. Mimi sijawahi kukupenda wala sijawahi kukufikiria na sitokupenda. Unasikia Shem? Na kuheshimu kama shemeji yangu. Alafu tena ni hivi tena, ukiniambia siku nyingine namwambia rafiki yako.
Yaani usifikie huko. Hamna bana, tusifikie kwa nisikilize, please please, usimwambie rafiki yangu, usimwambie rafiki yangu.
Ndio hivyo. Hapana Shem, ushanichukiza yani.
Hamna bana, tusimwambie, tusifikie huko, usimwambie rafiki yangu, lakini usimwambie.
Aya, poa. Yaani ukiniambia tena namwambia rafiki yako kwa sababu unanikosea Shem.
Unavyojua jinsi gani ambavyo mimi na urafiki na yule jamaa wangu. Yaani long time tuna urafiki naye, yani samahani sana lakini tusifikie huko, tusifikie, nipo chini ya miguu yako, usimwambie, lakini niahidi kama utamwambia.
Aya, ndio hivyo. Kwanza niache. Aya, hakuna shida. Hakuna. Aya, sitamwambia. Na usiniambie hivyo. Aya, niache mimi niende zangu basi.
Si nishakanyaga si hapa. Nimeakanyaga. Nishakanyaga hapa. Atena mwambie nini huyu? Ngoja kwanza niwaie, maana huyu hapa ataenda kumwambia tu, sio bure. Ngoja kwa niende chumbani kwanza, maana hapa.
Paula ni mwanamke ambaye ninampenda sana na sina nia mbaya. Familia tayari imeshaniambia nioe, na kwenye kijiji hiki sioni hata mwanamke ambaye naweza nikaoa zaidi ya Paula. Lakini nitafanyaje? Tena kunisaidia. Sasa nikimwambia hata kakake sijui atanichukuliaje. Ila natakiwa tu nimwambie. Nitapanga siku.
Sadim. Oya.
Ah. Alvis.
Vipi?
Safi.
Tuingie, mimi sikai.
Kaa kwanza. Kaa. Una afadhali nimekuona.
Mwana muda huu muda.
Tutaenda lakini wewe kaa pale na maongezi na. Yaani hivi hapa nilikuwa kufikiria wewe.
Ah, poa niambie.
Subiri nichukue kiti afu. Ah, leo nimeamua kuamkia ili tuingie mtoni, si ndio?
Eh. Muda huu mwanangu, si unajua juzi sikuaga huko.
Ulikuwa wapi sasa?
Takati huko niambie.
Ai, se. Alvis. Mi nafikiri unaelewa kila kitu kuhusu mimi. Na unajua ni kiasi gani ninavyompenda Paula. Hilo nafahamu. Lakini sijui utanichukuliaje nikikwambia haya maneno.
Ah, wewe sema, sema. Mimi
Wewe ni kakake na Paula.
of course ninajua hicho. Niambie.
Na mawasiliano yenu naye ni mazuri sana. Ila naona kwamba wewe ndio unaweza ukawa msaada wangu kwa kumpata dadako.
Ah. Mwanangu niambie, mimi nakuelewa. Wewe niambie tu point ni nini mwanangu, na wewe mtoni mimi.
Pointi yangu kubwa ni kwamba nahitaji nimuoe dadako. Na nimeshamfuatilia siku nyingi sana. Ananizingua. Ko naomba tabia zangu nazifahamu. Na sina nia mbaya, sina hiyo mbaya. Ndio maana nikaona acha nikushirikishe wewe kaka. Nyinyi mtakaa kifamilia na atakuelewa. Kwa nahitaji unisaidie sana nimchukue dadako. Nampenda, namuhitaji. Please.
Alafu mwanangu unajua nini? Mimi ni marafiki.
Ndio.
Usijali. Zaga zaga pa. Mimi najua hapa kwenu mambo ni hivi.
Sawa, sawa. Hizo zaga haina tatizo.
Sawa.
Una tatizo kubwa tu ni wewe kunisaidia. Na jinsi umekubali. Hai, sasa nashukuru Mungu.
Ah, haina noma. Kwa hiyo mimi najikata.
Cha msingi ni kwamba wewe fanya tu haraka, maana nina haja kumchukua. Yaani familia imesharuhusu na kila kitu kiko shwari.
Hapo wacha kesho asubuhi mimi nitakuletea ripoti kamili.
Kweli. Oh, ndio maana nakukubali. Wala tuwezi tukaachana.
Hapo. Poa mwanangu, mimi nawahi.
Ah, wewe unaingia mtoni.
Eh.
Ah, mimi nitaenda ya jioni tu.
Poa tu.
Okay basi poa.
Poa baadaye.
Haya bwana, acha mimi niangalie vitu vya.